Karibu Mnakaya TV. Ya leo klabu ya Azam FC imeweza kuwasili salama salamini katika jiji la Tanga nchini Tanzania kwa ajili ya mechi ya NGAO YA JAMII ambayo itafanyika tarehe 9 majira ya saa 1 jioni dhidi ya YANGA SC. Hii ni NGAO YA JAMII ambayo itaanza tarehe 9 na kumalizika tarehe 13 na kukaribisha NBC Premier League 2023-2024. Dimba ni Mkwakwani Tanga ambapo mchezo huu utaweza kufanyika. Ikumbukwe pia Azam FC imeweza kuwasajili wachezaji waliokuwa wa YANGA SC Bangala, Yannick Bangala, Litombo ameweza kuhamia katika klabu ya Azam FC. Sanjali na hapo Faisal Mtoto ameweza kuhamia katika klabu ya Azam FC. Hii itakuwa ni mechi gani na itakuwa ni mechi yenye mvuto au la? Mnakaya Online TV imeweza kudondoshea update zote za mechi hii. Hao ni wachezaji unaoona hapo pichani wameweza kuwasili katika mkoa wa Tanga kwa ajili ya mechi rasmi ya siku ya tarehe 9 mwezi wa 8 dhidi ya YANGA SC, ambapo wataweza kucheza mchezo huo, na pia mchezo ambao utafuata siku nyingine ni kati ya Simba SC na Singida Fountain Gate ambao pia wenyewe utafanyika Mkwakwani jijini Tanga, ambapo mshindi kati ya YANGA SC na Azam FC mmojawapo ataweza kukutana kati ya Simba SC na Singida Fountain Gate katika hatua hiyo. Baada ya hapo NGAO YA JAMII baada ya kuisha itakaribisha NBC Premier League, ambapo siku leo majira ya jioni kupitia TFF na bodi ya ligi wameweza kutoa ratiba rasmi ya msimu mpya. Ili kuandalia maudhui haya ni Majaliwa Mnakaya. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kuwa mwanafamilia kwa update za michezo na burudani. Karibu Mnakaya TV.